Bwana Yesu apewe sifa sana. Shalom, shalom. This is Prophet Romly from Salvation of God Ministry. Neno hili nililoliandika kama title kwamba kuwa makini sana na maneno haya. Kijana Mkristo inabidi uwe makini na haya maneno ambayo unayatamka kwa kinywa chako. So basis yangu nitatumia katika neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharibu. Mharibu au mharabu, kwa Kiingereza imeandikwa the destroyer. 11 nasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Akaendelea kusema hapa, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Listen carefully, kijana Mkristo. Neno la Mungu ni hakika na ni kweli na ni amini. Tumekuwa wengi tumejihadhari na kusema uongo, sijui uzinifu, sijui wizi na vitu kama hivyo. Tunaenda ibadani na nini, lakini tunaacha sehemu ambayo ni muhimu sana. Nje na hayo mambo yote, kumbuka huwezi kumfurahisha huyu Mungu au kumtumikia kwa namna yoyote pasipokuwa na imani. Hasa maneno ambayo tunayatamka wakati tunapopitia kwenye dhiki ama wakati mgumu yanamata sana na yanatuweka mbali na Mungu ama yanatuweka karibu na Mungu. Kwa walioshinda hata kwenye Biblia Mungu aliweka karibu. Kwa waliotamka maneno kunungunika, Mungu aliweka mbali na kuadhibu. Neno linaweka wazi sana, waliomnungunikia Mungu miaka hiyo, Mungu aliwaangamiza. Waliomjaribu Mungu miaka hiyo aliwaangamiza. Na hichi kitabu ambacho tumekisoma ni kitabu cha Agano Jipya. Hichi kipindi cha neema, kipindi ambacho unatumia neema kama tiketi ya kufanya mambo ya ajabu. Let me tell you, maneno unayoyatamka wakati unapitia dhiki, oh, mimi naona Mungu ashanichoka bana, oh, si Mungu ashafanya nini nini. Mungu haziriwi, Mungu hanuniwi. Waswahili wanasema bosi hanuniwi. Kama tu wana wa Adamu wanajisemea kabisa wenyewe kwamba bosi ambaye ni mwanadamu tu wa kawaida hanuniwi, kwa sababu anayekula hasara sio bosi, unakula hasara wewe. Kiburi na jeuri yako unaonyesha kwa bosi haimiumbishi popote, bali wewe ndo unaingia hasara. Ndio the same same thing that happens to your life pale ambapo unajifanya unamnunia Mungu, unamziria Mungu kwa kutamka maneno ya ajabu and you think it's fashion. Oh, Mungu bwana, unaelewa sio nini? It is not fashion. Elia alitamka the same thing, matokeo yake Mungu akamwambia nenda kamfuate Elisha ukamtie mafuta, kamfuate Hazaeli, kamfuate pia na Jehu ukamtie mafuta. Elisha awe mahala pako, yani kwamba your time on earth is over, akaondolewa duniani because of it. Pengine Elia angeenda kuweka record sio tu ya kuua manabii wa Baali, sio tu ya kushusha moto, sio tu ya kusimamisha mvua, bali angeweka rekodi ya kumuua Jezebel. Lakini mpaka leo hii rekodi iliyobaki ni ile ya uoga wa kumwogopa Jezebel. Na matokeo yake Yohana anakuja anaambiwa kwamba atatembea katika roho ya Elia. Matokeo yake Yohana anashindwa, anakatwa shingo. The same spirit which was upon Elijah, which was afraid, iliyokuwa na hofu kwa sababu ya maneno yake. Shida haikuwa Jezebel anatisha kiasi gani, shida haikuwa Jezebel ana nguvu kiasi gani. Shida ilikuwa ni pale ambapo wewe ambaye ndo Elia sasa unatamka nini, unaamini nini? Goliath wakati anamfuata Daudi, Goliath sawa, kwa fact za kibinadamu tayari ni mkubwa, tayari ana uzito mkubwa, tayari ni hodari wa vita tangu utotoni, ana sifa zote za kumshinda Daudi. Lakini what matters na kinachodetermine ushindi wa Daudi au kinachodetermine ushindi wa pambano lile haikuwa size ya Daudi au size ya ule Goliath, au udogo wa Daudi ama ukubwa wa Goliath. Kichwa kina mata, Daudi anaamini nini? Anamwamini Mungu gani? Na anatamka nini juu ya Mungu wake? So haijalishi unapitia hali gani, what matters, wewe unaamini nini? Unamtumikia Mungu gani? Na unatamka nini juu ya huyo Mungu?
Be careful of the words you speak unapokuwa na matatizo. Mungu hajaruhusu jaribu lililozidi uwezo wako. Ni wewe na uvivu, ni wewe na uzembe wako, ni wewe na kutokutumia muda kufocus na neno la Mungu. Hicho ni kinachokufanya unashindwa kushinda hilo jaribu, unashindwa kuvuka. Make sure you focus on the word of God. Focus na neno la Mungu. Acha ujinga na uzembe wa kusubiria matatizo kupate ndio unafungua Biblia yako. Matatizo kupate ndio unatafuta manabii, unatafuta wachungaji. Watafute kabla, jifunze maandiko, jifunze neno la Mungu. Yesu alikuwa anajadiliana na wakuu wa makuhani, wazee wa masinagogi, alikuwa anajadiliana nao kila mara kati anakuwa. Wewe lini umekaa na viongozi wako wa kidini? Umekaa lini na pasta ukawa unamuuliza maswali, ama watu ambao unajua ni viongozi wa kanisani, unauliza maswali yale ambayo ni ya utata, yote yenye utata na kusumbua kwenye imani yako, ili kusaidia kuweza kumwamini Mungu na kufanya yale ambayo Mungu anakusudia. Be careful with what you speak. Kuwa makini na yale unaenda kuyazungumza. Kwenye nyakati yoyote ile ambayo unapitia magumu, nyakati yoyote ambayo unajaribiwa, nyakati yoyote ambayo unapitia challenge, nyakati yoyote ambayo unasengenywa, nyakati yoyote ambayo unakataliwa, nyakati yoyote unaona kama haki haitendeki. Be careful with God. Be careful with God. Mimi katika experience yangu kumtumikia Mungu, sijakutana na mtumishi wa kweli wa Mungu ambaye inatokea jambo fulani katika taifa, mkoa, dunia, maamuzi yamefanyika ya ajabu, aanze kusema Mungu yuko wapi? Mbona Mungu haoni? Sijai kuona mtu anamnung'unikia Mungu kiasi hicho. Sijui, pengine wapo, lakini hao ambao ninawajua mimi hakuna hata mmoja kati yao anaweza kutamka hivyo. Wao wanasema kwamba hapa tumefanya uzembe, we have to pray, we have to decide, lazima tuombe, lazima tugeuze mambo, tutengue mambo katika ulimwengu wa roho, lazima tuchukue hatua na mambo yabadilike. Lakini sio watu wa kumnung'unikia Mungu. Lawama zitoe kwa Mungu. Zio, yani ya convert that energy, badilisha hiyo nishati. Hiyo nishati ya kulaumu ibadilishe, igeuze iwe profitable. Itumie hiyo nishati kuamini. Itumie hiyo nishati kusoma Biblia. Wengi wanaomlaumu Mungu kusoma one chapter of the Bible hawezi. Kumeditate kuhusu neno la Mungu ndo hawezi kabisa. Kwanza hata hajui kumeditate ni nini, kutafakari ni nini. Wanajua kutafakari ni kufikiria neno la Mungu, andiko fulani, kufikiria nini uongee kama kwenye jumuiya hizo, kama kwenye vikundi vya fellowship na nini. Yaani wanafikiria tu kutafakari ni ile nifikirie hapa niseme nini tu, niwaambie tu hapa nimeelewa hiki na hivi, nionekane na mimi nimo, yani na mimi nimo. Nimeshuhudia hichi kitu kipindi nakuwa, kuna jumuiya zile ndogo ndogo katika dhehebu ambalo nilikuwepo. Naangalia kuna watu ambao clearly hawasomi Biblia. Hata yani wakiambiwa sijui somo linatoka kwenye kitabu fulani hawajui kiko wapi. And wamesikia ile neno kwa kuna section ya kutafakari. Na anasema mimi ninavyoona Mungu anaongea kitu obvious ambacho kila mtu anaweza kuongea. Kwa sababu pale ha meditate. Pale tu anatafuta tu kitu ya kuongea na yeye aonekane yumo, asionekane hivi hivi, asionekane mwepesi mwepesi. Sasa tutaki kuishi hivyo. Tunatakiwa tusome neno likae ndani yetu, tulielewe na tulifahamu ili likazae matunda. Matokeo ya kutokuwa na mzizi mzuri, kutokuwa na msingi imara katika neno, kutoota mizizi katika neno, matokeo yake ndio hayo. Unapitia hivi unasema, kwa nini Mungu, kwa nini mimi umeruhusu hili litokee? Ukiwa mkomavu, kuna maneno hayatotoka kwenye kinywa chako, hayatopita kwenye kinywa chako. Ewe kijana, ewe mzee, ewe mtoto unayenisikiliza, Mungu amekupa neema ya kusikia ufahamu, ya kusikia maarifa haya, kwa sababu mbele ya hukumu hautokuwa na cha kujitetea. Kutokujua sheria sio kinga dhidi ya hukumu. So mshukuru sana Mungu umeweza kusikia sauti hii. Na kama unajua ulishafanya makosa kama haya, kumlaumu Mungu, kumnung'unikia Mungu, kumziria Mungu na kumnunia Mungu, basi omba toba pamoja nami, nawe mwache Yesu achukue nafasi kwenye maisha yako na kwenye kila hali inayokusumbua kuanzia sasa. Funika macho yako kisha omba. Sema, E Bwana Mungu, uliye mtakatifu, mtakatifu peke yako, mwema peke yako, Mungu mweza wa yote, muumba mbingu na nchi. E Mungu uliyemwachilia mwanao wa pekee Yesu Kristo kutukomboa, kufa kwa ajili ya dhambi zangu, ninakujilia nikiomba toba na rehema. Bwana, ninaomba msamaha wako, niepushe na adhabu inayoambatana na kukunung'unikia. Wewe ni Mungu usiyebadilika, kama andiko linavyosema, wewe ni yule yule tangu jana, leo na hata milele. Hivyo Bwana, ninakutumikia. Bwana, ninakuabudu na ninaomba toba dhidi ya kila dhambi niliyoifanya, dhidi ya kila neno nilotamka kwa kukejeli, kukuchafua ama kukushusha kwa namna yoyote.
Wewe Mungu ni wa kuinuliwa siku zote. Jina lako litukuzwe na liinuliwe siku zote. Nisamehe kwa kutamka maneno machafu dhidi yako. Nisamehe kwa kuenenda kinyume na mafundisho na makusudi ambayo umeachilia kwa maisha yetu, kinyume na kusudi la neno lako. Niepushie Bwana na hukumu, niepushie Bwana na adhabu. Jina lako litakaswe siku zote kwenye maisha yangu. Jina lako litukuzwe siku zote, milele na milele yote. Ninaomba nikiamini kwamba Bwana umenisikia na kunisamehe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. You are free. Kama umeomba, amini kwamba umeshafunguliwa, then kuwa makini. Na tipu hii nyingine ipokee, itakusaidia. Acha kuishi maisha kwa kufuata formula za mitandaoni kwamba mizaa, mizaa, utani usio na msingi. Maandiko yanatuambia tusiwe watu wa mizaa. Sasa epuka mizaa, epuka kupiga stori na watu wabaya, epuka kupiga stori za kijinga. Itakusaidia sana kuwa makini na maneno yako. Lakini the minute unaanza kupiga maumbea, the minute unaanza kuvutana tena na watu, muda wa kufikiria haupo tena. Nguvu ya kufikiria haikai na mtu mwenye mizaa, nguvu ya kutafakari haikai na mtu mwenye mizaa, because nothing is serious to those who joke. Hawa wanaofanya mizaa, utani, hakuna kitu ambacho kinakuwa serious kwao. Ubarikiwe sana na uwe na siku njema, na Mungu akupe moyo wa kumtumikia yeye na kumtumaini na kumwamini siku zote. Amen and amen. It's Prophet Romley from Salvation of God Ministry.